Natokea Mwanyingo, nasoma shule ya msingi Ngome, darasa la tano.
Naitwa Rema Kaiwanga, natokea Mkimbizi D. Nasoma shule ya sekondari Mtwivila, kidato cha pili. Ni mwanafunzi wa Sauti ya Uponyaji Iringa Mkimbizi kwa Nabii Mmasi. Wakati husababishwa na vile Mungu alivyoweka usiku na mchana.
Tumpongeze.
2016 ni mwaka wa kuimarisha.
Unapozungumzia usiku na mchana unatengeneza nini? Hapo.
Naitwa Bless Yohana, natokea Igumbilo, nasoma shule ya msingi Ireland, darasa la 4, ni mwanafunzi wa Sauti ya Uponyaji Iringa Mkimbizi kwa Nabii Mmasi, ni mtoto wa 4 kwa wazazi wangu, naishi na wazazi wangu kwenye nyumba yetu. Unapozungumzia usiku na mchana unatengeneza majira ya mwaka.
Tumpongeze.
2016 ni mwaka
wa kuimarisha.
Nini tofauti iliyopo kati ya majira na nyakati? Hapo. Naitwa Musa Fifi, natokea Mwangingo, nasoma shule ya msingi Tumaini, darasa la 5. Ni mwanafunzi wa Sauti ya Uponyaji Iringa Mkimbizi kwa Nabii Mmasi. Ni mtoto wa pili kwa wazazi wangu, naishi na mama yangu kwenye nyumba ya kupanga. Majira ni jumla ya nyakati. Mfano, asubuhi, mchana, jioni, usiku. Nyakati ni jumla ya nyakati. Mfano, wiki, mwezi na kadhalika. Tumpongeze.
2016 ni mwaka wa kuimarisha.
Mungu aliweka majira na nyakati kwa kusudi maalum. Je, kusudi hilo ni lipi? Hapo.
Naitwa Margaret Mtete, natokea Mtwivila, nasoma shule ya msingi Mtwivila, darasa la 6. Ni mwanafunzi wa Sauti ya Uponyaji Iringa Mkimbizi kwa Nabii Mmasi. Mungu aliweka majira na nyakati kwa kusudi la kumfanya mwanadamu ajue nyakati ya nini amefanya au amefanikiwa.
Tumpongeze.
2016 ni mwaka wa kuimarisha.
Kwa nini umri wa miaka ya mtu hupungua kadri miaka isogeapo? Hapo.
Naitwa Salvatori Huseni, natokea Mwanyingo, nasoma shule ya msingi Ngome, darasa la 5. Ni mwanafunzi wa Sauti ya Uponyaji. Ni kwa sababu mwanadamu wa kwanza katika msingi wa majira husika. Hii ina maana mwanadamu aliyakuta majira na nyakati tayari vipo katika nchi.
Tumpongeze.
2016 ni mwaka wa kuimarisha.
Nyumbani mwa Bwana ni wapi? Hapo.
Kwa jina naitwa Veronica Mwambusi, natokea Changarawe, nasoma shule ya sekondari Kihesa, kidato cha kwanza. Ni mwanafunzi wa Sauti ya Uponyaji Iringa Mkimbizi kwa Nabii Mmasi. Nyumbani mwa Bwana ni kuwa na wazo juu ya Mungu.
Tumpongeze.
2016 ni mwaka wa kuimarisha.
Mungu ni nini? Hapo.
Naitwa Innocent Mmasi, natokea Mkimbizi C, nasoma shule ya msingi St. Dominic Savio, darasa la 5. Ni mwanafunzi wa Sauti ya Uponyaji Iringa Mkimbizi kwa Nabii Mmasi. Mungu ni cheo.
Tumpongeze.
2016 ni mwaka wa kuimarisha.
Mungu ni nani? Hapo.
Naitwa Frenki Mwakingili, natokea Mkimbizi C, nasoma shule ya msingi Mshikamano, darasa la 4. Ni mwanafunzi wa Sauti ya Uponyaji Iringa Mkimbizi kwa Nabii Mmasi. Mungu ni roho.
Tumpongeze.
2016 ni mwaka wa kuimarisha.
Yesu ni nini? Hapo.
Yesu ni jina.
Tumpongeze.
2016 ni mwaka wa kuimarisha.
Roho Mtakatifu ni nini? Hapo.
Roho Mtakatifu ni nguvu za Mungu.
Tumpongeze.
2016 ni mwaka wa kuimarisha.
Mungu alipomuumba mwanadamu aliweka patano. Je, patano hilo ni lipi? Hapo.
Naitwa Elis Kalinga, natokea Semtema, nasoma shule ya sekondari Kihesa, kidato cha kwanza. Ni mwanafunzi wa Sauti ya Uponyaji Iringa Mkimbizi kwa Nabii Mmasi. Mungu alipomuumba mwanadamu aliweka patano ambayo ni mwanadamu amwabudu Mungu na Mungu amtimizie mwanadamu mahitaji yake.
Tumpongeze.
2016 ni mwaka wa kuimarisha.
Unapozungumzia ufalme wa Mungu unakutana na nini? Hapo.
Naitwa Frediana Kikoti, natokea Kihesa, nasoma shule ya msingi Ngome, darasa la 6. Ni mwanafunzi wa Sauti ya Uponyaji. Unapozungumzia ufalme wa Mungu unakutana na haki na amani.
Tumpongeze.
2016 ni mwaka wa kuimarisha.
Haki ni nini? Hapo.
Haki ni jumla ya mambo yote yanayomstahili mtu kumiliki katika Mungu.
Tumpongeze.
2016 ni mwaka wa kuimarisha.
Kwa nini 2016 uliitwa ni mwaka wa kuimarisha? Hapo.
Kwa sababu Mungu alitaka kuviimarisha vile vyote alivyovianzisha tangu mwanzo.
Tumpongeze.
2016 ni mwaka wa kuimarisha.
Unapozungumzia majira ya mwaka unaanza na nini? Hapo.
Unapozungumzia majira ya mwaka unaanza na sekunde,
Hapo.
Dakika, saa,
Hapo. Hapo.
Siku,
Hapo.
Wiki.
Hapo.
Mwezi, Hatimaye mwaka
Wote. 2016 ni mwaka wa kuimarisha. Twahitimisha hivi leo. Haki
kuinua taifa.
Uhimidiwe Mungu wetu, ni mtawala pekee. Pokea sifa na heshima, ni mtawala pekee. Uliumba Baba ukuumbwa, ni mtawala pekee. Unatenda mambo ya ajabu, ni mtawala pekee. Pokea sifa hizi Bwana. Jehova Jireh, wewe ni mwamba wetu Baba. Na hapa ndipo mwisho wa kipindi chetu cha maswali na majibu kwa leo.
Tuwashangilie watoto kwa vigelegele na makofi.